Jina naitwa Magigima Zakaria, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mwingilo. Taarifa za tukio, nilipigiwa simu nikiwa nimetembea nikiwa Lulembela, ndipo nikampigia mtendaji wa kata akanipa maagizo ya kwamba nenda ukashuhudie hilo tukio, na kweli nilipofika nikakuta wananchi wapo, nikakuta na ile dawa ambayo ilikuwa imewekwa kwenye kisima ipo. Tukajaribu kuiangalia kweli imo dawa, na kweli tukaona imo dawa. Lakini taarifa ambazo niliwapa, mtendaji alinipa maelekezo ya kwamba kama kuna dawa ilizamishwa humo majini ni vyema mkaifukia hicho kisima, na kweli wananchi waliitikia, tukakifukia hicho kisima ili kwa ajili ya kuepuka yale madhara ambayo yataweza kujitokeza wakati mwingine. Hayo madawa ni ya kupulizia ng'ombe, sio ya kunyunyizia mimea. Ni madawa tu ya kupulizia ng'ombe za kuua kupe. Mengine kwanza, lile kopo lilikuwa lina nani, lilikuwa limezamishwa majini, ile kopo ilikuwa inavuja vuja kidogo, ndio maana tukakuta iko dawa iko na malengelenge ya dawa yakiwemo humo ndani ya maji, ndio maana tukaamua kukifukia hicho kisima. Hatujabaini kwa sababu bado uchunguzi unaendelea. Ndio wenyewe walivyosema, ugomvi haupo, isipokuwa tu yawezekana ni chuki za mtu binafsi kwa ajili ya kuteketeza ndani ya familia ambazo ziko katikati ya kinachozunguka hicho kisima, kwa sababu hicho kisima ni cha watu wachache ambacho wanakitumia. Kwenye jinsi nilivyoona kaya sita ambazo zilikuwa zinatumia hicho kisima, kwa sababu ni cha kuchimba kidogo tu cha futi 6.
Kwa jina naitwa Musa Samueli, nakaa kijiji cha Malendi. Hapo kwenye kisima mimi nilikuwa hapo nyumbani kwangu, nikateremka kuja hapa nyumbani, nikaona watu huko chini wamesimama kwenye kisima, na mimi nikaona niteremke.
Saa ngapi?
Ilikuwa muda wa masaa 7. Muda wa masaa 7 nikateremka nikawakuta wanasema umekuta sumu kwenye maji kwenye kisima.
Pale kwenye kisima nikaangalia yale maji yananuka ile sumu, lakini nilikutapo watu wakawa kale kadude wamekatoa mle kwenye kisima. Nikakaangalia nikaona kweli kana sumu. Ilisemekana pale alifunua ile sumu akamwaga kwanza kwenye maji juu, baadaye akafunika, alafu akaiweka ndani mle kwenye maji. Mama mmoja alienda kuchota maji pale kwenye kisima muda wa saa 7, ndio akakuta ile sumu iko kwenye, kwa sababu yule mama alienda kuigundua pale ilikuwa ni saa 7, kwa sababu ile asubuhi walichota pale kwenye kisima ilikuwa haina tatizo, wakaenda wakamaliza kuchota, wakaenda kwenye kazi zingine. Baada ya kufika masaa ya saa 6 ndio akaenda kuchota ya kuoshea vyombo, ndio akakuta ile sumu ipo.